Kwanza prof.
Anisha karibia.
Karibu kabisa.
Ok, merci. Karibia.
Leo mama unafika hapa na bonere mwangaisha ikalefa simoya.
Ah, bon. En fait, Safi, nikizani haiko kawaida yangu kufika hapa kwenu, si ndio?
Ndio kabisa.
Na kama mimi nafika hapa leo ni juu yako. Unajua banasemaka hivi ke roho haiko sanduku ya kuwa nahifadhia amo kila kitu. C'est pourquoi mimi naona nikiwa nijidécharger kwenye huko parce que pengine venye mimi naweka roho yangu juu yako bitezi nisumbua entre leo au kesho. Safi. Hapa kwenye niko roho yangu inaumia sana. En fait, roho yangu inaumia sana juu yako. Ndio maana mimi napenda nikwambie kama mimi na
Kwanza prof, nilikuwa kutafuta. Kuko explication moya inafaa expliquer ku histoire. Sikufata bi comprendre.
Okay, ni explication gani?
Ngoja nikuoneshe hayo.
Okay.
Maanake hapa.
Hapa. Ah, en fait, hapa nilikuwa nakwambia kama nchi yetu ya Kongo ilipataka uhuru mu 1960 na mwenye alipatia uhuru ni premier ministre mwenye anaitwa Emery Patrice Lumumba. Ile wakati mwenye alikuwa rais alikuwa Joseph Kasavubu.
Hapa hivi nako hapa nako.
Ah, hapa nilisema kisha donc après Joseph Kasavubu kutawala, ha? Mwenye alitwala madaraka alikuwa ni president Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga.
Hey, vraiment merci sana kabisa prof.
Ah.
Nilikuwa nilisha kichwa ngoja nitakuonea wapi.
Ah.
Na hivi kesho examen yao ndio yenye iko.
Ah.
Nilikuwa nishasikia kama sasa vile kichwa itatoboka. Merci prof.
Ok, merci.
Merci kabisa. Tuna mo examen itakuwa bien kabisa.
Ndio.
Lakini prof, ulikuwa nakuya ni maisha fagia pale juu nende niemee. Mbona kwa mkali akauzana siapiga akanitobokee. Na tena mfuko naenda kwa niemee.
Mais Safi, ungenipatia hata mimi.
Pardon, pardon, tuongea hata ingine siku juu sikuwa najiprepare leo kama utakuya hapa.
Ok, merci basi.
Ah, prof, merci.
Okay.